Taarifa tulizozipata kuwa mke mwenzangu ndo kamuingiza mtoto
Mm. Mm. Kamuunguza na nini? Maji nini?
uji.
Uji.
Ndio kwanza tulipata taarifa eti mbwa kapikiwa uji.
Alimwagia. Mm.
Kwanza hamnaga hata mbwa hapo kwao, yaani ni wewe mke mwenzangu ndo kamwagia mtoto wangu uji.
Mm. Na ulikuwa mnafahamiana naye labda na ugomvi wowote na huyo mwanamke?
Hapana, wala hata sijawahi kumjua.
Mm.
Ndio naomba sana serikali hata simwachia mfunge huko huko kwa kweli, maana kaniumizia mtoto wangu sana.
Mm. Mm.
Kwanza kitendo cha kufika pale nanili hapo mochwari, yaani tumefika tu nikamshika mtoto wangu akageuza shingo akatuangalia, yaani sikalala hivi, akageuza hivi shingo mahali tulipo, bado machozi yamebaki, maana kifo chake ni cha unyama sana, mpaka machozi bado yamebaki huko. Kwa kweli naomba tu serikali wasimwachie, alafu anipe mtoto wangu nikamzike. Nikaamua tu kuishia kwetu, nikaamua kumwambia mama yangu, nikamhadithia kila kitu. Mama akaniambia usihangaike tena, njoo ukae tu huku, maana mimi si niko mwenyewe, tukae tu na mtoto. Tukaanza kumlea mtoto.
Hapo mtoto akiwa na miezi mingapi?
Mtoto anaenda mwaka na miezi miwili.
Mhm.
Tukamlea mtoto na mama yangu. Hiyo siku nimetoka kliniki ndo nikakutana na Rea, akanipigia simu, njoo tukutane. Nikakutana naye, kumbe uko na huyo askari.
Mm.
Nilipokutana na Rea yuko na huyo askari, akaniambia kama ni vipi, unaona mtoto sijui anateseka sijui nini, kwanza tunamuomba huyo mtoto maana tunaona anateseka. Wakasema kama ni vipi hutaki kusaini barua, inatakiwa usaini barua hapa ili mtoto asiendelee kunyanyasika. Kama ni vipi tunakufunga hata kama ni vipi ikiwezekana. Nikamwambia
Turudi kidogo. Ukamkuta Ray yuko na askari. Askari wa namna gani na mmekutana wapi na walikuwa na barua ya namna gani?
nilikutana na Ray yuko na Dula, anaitwa Dula, mimi sijui jina la baba yake. Ni askari magereza, ni dereva.
Mm. Mm.
Alikuwa amevaa nguo za
Amevaa nguo za askari magereza zile za kama kaki, udongo udongo na kofia yake.
Udongo udongo.
Wakaja na hiyo barua. Kweli mimi nimesema tu hapo hivi mkabidhi mtoto sijui nini nini. Akaniambia kama hutaki kusaini huyu mtoto anateseka sijui. Nikamwambia mtoto wangu ateseki maana niko na mama yangu atatesekaje na mimi naweza kumlea huyu mtoto. Akaniambia wewe muweke hapo, sisi tutamchukua. Nikamwambia lakini huyu mtoto mimi nikihitaji kumuona saa yote utafanyaje? Utanipa, si ndio? Maana si wangu. Maana unaniforce mimi kuandika kuna nini kujaza hii barua, kusaini barua. Tukakubalia, akasema sawa. Nikamwambia saa yote nikitaka kumuona mtoto na niruhusu. Akasema sawa. Haya. Ndio hivyo.
barua ilikuwa imeandikaje?
Imeandikwa sijui mkabidhi mtoto sijui nini. Yaani vitu vingine hata mimi nishasahau kwa kweli, mtanisamee.
Kwa kutishia kwamba usiposaini hiyo barua utafungwa.
Na utaka umuone mtoto wako.
Na kwa sababu kuna askari pale ukaamua ukaenda.
Nikawa naogopa ili nitetee nafsi yangu mwenyewe. Sawa. Baada ya hapo
Muda huo ukampa mtoto ilikuwa.
ndio nikampa mtoto, maana alimng'ang'ania aishie naye.
Muda huo bila hata kumshirikisha mama.
Si mwenyewe yani sijui nikwambie, yani simu kwa mnato, kwa na simu kwa mnato yani hivi. Sawa, yani kweli kwa hiyo siku maana mtoto wangu alikuwa ananyonya. Niliumwa wiki nzima bila kumuona mtoto wangu, maziwa akavima, niliumwa kiujumla, nikasikia uchungu na mamangu huku nyumbani tunalia tu. Mtu ukimpigia simu hashiki simu, mara apokee, akate akusikilize. Nikasema maisha mpaka lini? Tukatoa taarifa Sakina kwa mwenyekiti. Ndio hivyo Ray hapatikani pale kijioni, akawa amehama, maana walikuwa wamehamishwa hamishwa hii.
Machi.
Ndio machinga akawa amehamishwa. Alipokuwa amehamishwa
Lei ni machinga kuuza nini?
popcorn ndio
Popcorn Wakawa wamehamishwa, kwa hiyo ikawa ngumu kumpata.
kumpata, ndio
Kilichotokea ni nini sasa baada ya mtoto kwenda kwa Lei?
sawa. Kilichotokea hivyo yani kuna nikaa yani siwasiliani naye sema maana si najua mtoto yuko salama.
Mm.
Mara nikiwasiliana naye naambia mtoto yuko wapi, nahitaji kumuona. Mara yuko Kimandolo, mara yuko Moshi, mara sijui kapelekwa kwenye kituo cha watoto yatima, sijui kwa mjomba wake na kituo cha watoto yatima. Nikamwambia basi naomba tu nafasi niletee au twende tukamuone tu, nimuone tu yule pale nisikie afadhali. Anambia bwana haifai sijui nini nini, maana kwa mazingira uliyomtelekeza mtoto. Sasa mimi nimemtelekeza pale mtoto nilimpa.
Na ulimpa pale wakati huo unataka kuona naye kwa na miezi mingapi?
Alikuwa na mwaka na miezi 4.
Nini?
Ndio.
Okay. Baada ya hapo sasa akawa na kuchenga chenga hivyo, kilichofuata nini?
Ananichenga chenga, ananichenga chenga. Nikasema huyu haina shida, yani tukawa tu tunawasiliana mambo mtoto mzima. Mara aniambie yani simtaki, yani Mimi yeye ananitaka kweli, sisemi unafiki.
Mm.
Ananitaka lakini mimi kweli nilishamtoaga moyoni.
Ulikuwa hutaki kuwa na yeye kurudiana naye.
Yaani simtaki kabisa, yani sitaki ndio mahusiano naye. Sasa akawa ananikomesha. Naona huyu si anitaki. Anapiga simu, halo, uko wapi? Naambia niko nyumbani, mtoto anaumwa. Sasa akiniambia vile naumwa, yani na mimi nasikia uchungu. Anaumwa basi, yani nikishamwambia tu mlete nimuone, hiyo habari hamna. Sasa naendelea kuumia, naambia mama leo mtoto anaumwa ni hivi na hivi. Ah, anaambia sasa tunafanyeje? Ukimpigia anasikiliza, ndo tabia yake, anasikiliza simu hiyo ili ajue hapo uko na nani. Sasa tukakaa nikamwacha mwacha, tukamwacha ni hivyo hivyo, tukawa tunawasiliana juzi kati hiyo, tukawa tunawasiliana, vipi poa, ananiambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, maana nilikuwa chuo. Kuna siku nikamwambia niko chuo, akaniambia nije kusalimia, nikamwambia ah, chuo niko tu usije, sitaki yani mazoea. Haya, nikasalimiana naye tena, nikamwambia uko wapi? Nikamwambia, akaniambia uko nyumbani. Nikamwambia, akaniambia uko nyumbani, niko na jiko kwenye siti ya nyuma, yuko kwenye gari. Kweli nikasikia baba, he, akaambia wewe kama tulia. Nikamwambia sasa mbona unamkemea mtoto hivyo? Nikamwambia hizo hasira zako, kisa nimemwambia mimi siwezi kukutana na wewe maana nina kazi nyingine. Maana kila siku nikwambia tukutane hutaki. Nikamwambia hizo hasira zako sije kuhamishia kwa nani? Kwa mtoto wangu.
Kwa mtoto. Kwa kilichotokea ni nini? Yaani hadi sasa hivi tunazungumza hapa kimetokea nini?
Sawa. Tumekaa, ikafika Jumamosi ile iliyopita. Samahani. Ilikuwa tarehe ngapi ile siku alivyoniambia jika ungua? Jumamosi kama mbili. Hii yani hii wiki nzima ikapata majanga mpaka kafa. Umenielewa? Haya bwana. Ilikuwa Jumamosi iliyopita. Akanipigia simu saa 6 za usiku. Bahati nzuri ilikuwa niko macho naangalia movie. Nikashangaa mbona leo saa 6 za usiku kuna nini? Sio kawaida yake. Akaniambia mambo, nikamwambia poa, mzima mzima. Tunasalimiana tu kawaida, lakini upendo. Saa zingine ananiambia tu nipende mimi sijui nini, naambia wewe bana potezea mimi sina mpango tena na yeye. Haya, akaambia hivi nikwambie kitu, jika ungua. Nimeona utani unajua. Nikamwambia kaungua wapi? Eti bwana yeye sijui. Bwana wewe sijui ni nini? Yaani anaongea vitu vingine ambavyo mimi sielewi. Bwana subiri kwanza dakika moja. Akakata simu. Mimi bahati nzuri nilikuwa na salio, nikampigia tena. Umesema mtoto kaungua wapi? Akaniambia ameungua tumbo. Kaungua mkono mmoja na hapa kwenye nanili. Na hapa hivi kwenye paji la uso hiyo. Yaani nilisikia yani kufa, nilitetemeka hivi, yani nilisikia kufa.
Na yeye alikwambia ameungua kwa sababu gani? Na ameungua na nini?
Subiri sasa. Nikaambia kweli ameungua hivyo eh. Nikaambia kama ameungua hivyo, mtoto ameungua kwa ajili gani? Yani nipe sababu mtoto kaungua. Au usiniulize maswali nini nini. Kwanza hiyo siku yenyewe hajaniambia mtoto kwanza kaungua na nini. Nimekaa siku mbili. Maana nikimwambia, nikimuuliza yani nielezee situation mtoto ameunguaje. Yaani sasa mimi nashikwa na hasira, unashangaa tunatukanana, kila mtu anakata simu, hasira. Sasa mimi nika cool down nikamwambia hivi, naomba unielezee mtoto kaunguaje? Afu na wewe huko. Bwana alikuwa anamfanya kazi sijui nini. Nikamwambia hapana, huyo itakuwa ni nani? Mke mwenzangu, si ndio? Haiwezekani mtoto ni umchukue salama uje kuniambia ameungua. Kama una wewe mke mwenzangu useme, si ndio jamani? Haya, tumekaa. Nashangaa Jumamosi kanipigia simu saa 2 ya usiku. Nilikuwa nyumbani, akaniambia hivi, mtoto wako kafariki. Yaani mimi kwanza sijaamini, ikabidi nicheke, maana how comes alikuwa anaumwa ameungua, hutaki kunionyesha mtoto yuko wapi na kubembeleza, hutaki kusema eti wewe mtoto kafa. Nikacheka, kwani nilicheka sana, nikasema no, I can't believe it, kama mtoto wangu ameenda, eti wewe amekufa, sio kirahisi, siwezi amini. Kwa kweli sijaamini kama mtoto wangu amekufa.
Pole pole, kilichofuata baada ya hapo nini?
Asante. Baada ya hapo nikaongea naye tena, nikampigia niambia amekufaje kufaje. Oh bwana usinikumbushe sijui machungu sijui nini. Nikamwambia sasa mimi umeniambia amekufa. Basi yuko hospitali. Kwanza ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Pale mtoto alipoungua pale nikamuuliza saa mtoto kaungua yuko hospitali gani? Akaniambia Mawenzi. Tukampigia mama mkubwa wangu simu, tukapewa nauli na nanili diwani. Tukaenda mpaka Moshi Mawenzi. Tumeenda hamna mtoto Mawenzi. Mtoto hayupo Mawenzi. Tukaja hapo hospitali ya nini hapo? Hapo kuna mochwari hapana. Mount Meru. Tumeenda Mount Meru, mtoto tena hayupo. Kumbe mtoto yuko kwa Fazababu na kuja kuambiwa na mtu baki mwingine. Mtoto wako yuko kwa Fazababu. Kumbe mtoto alivyokuwa kwa Fazababu sijui ndo amemtorosha mtoto kabla hajapona, mtoto kidonda kabisa kibichi.
Kabla hajapona.
Maana mimi nilimwambiaje?
Mimi nina kadi yangu kwa sababu hapa ina hela kidogo, kama ni vipi mlete tumpeleke kwa nani? Kwa sababu maana kadi yangu bado ina hela, maana nilikata pale kadi. Akaenda kwa sababu hapana, sijui nini yuko Mawenzi. Kuna Mawenzi sasa hatujamkuta mtoto. Haya. Tumekaa hivi kidogo, nikasema Mungu wangu, nikamuuliza mamangu kama mtoto ndo taarifa kwanza ikaja ile Jumamosi mtoto kafa. Tumetafuta mtoto. Nikamwambia mama, kwa sababu hamna nini? Mochwari. Twende wapi? Twende hapo Mount Meru. Baba kwenda Mount Meru ilikuwa Jumapili. Jumapili mamangu ameacha kwenda kanisani. Ikabidi mamangu yenyewe alikuwa hajui kama mtoto kafariki, maana nilikuwa sitaki kupoteza watu wote. Mtoto kafa nipoteze na mamangu tena? Hapana, nika cool down, sijamwambia hiyo siku nilioambiwa saa 2, kesho yake Jumapili. Ilikuwa Jumamosi ndio nimepewa taarifa. Jumapili ndo nikafuata mama. Kuna kitu nataka nikwambia, kana ni utani, maana mimi kuna saa tunatanianaga na mamangu. Nikamwambia mama, nikikwambia hichi kitu kwanza alikuwa anachana nywele, ikabidi nichukue kile chana niweke asije kudondoka. Nikamkalisha kitanda, nikamwambia hivi, Ji amefariki. Akaanza kulia. Nikamwambia usilie sana, yani kitu kama cha kawaida lakini inauma, lakini tuvumilie kwanza tujue mtoto amefanyaje, amefarikije. Sawa. Nikafanya hivi, Jumapili hiyo hiyo tukashauriana. Kwa sababu hamna mochwari, twende wapi? Twende Mount Meru muda saa 12. Kwanza tukaripoti kituo cha polisi pale, maana tulishakata Arabi. Mtoto alivyoungua tulikata Arabi. Tukaripoti kituo cha polisi pale cha Unga Limited. Tukaja hapa. Kwanza tukaripoti kule, tukaambiwa kesho muende Central Road Jumatatu. Tukasema mimi na mama yangu tukapanda toyo mpaka hapo mochwari. Tumeenda baba mochwari. Kwanza nikamkuta yule kaka, nikamwambia vipi, poa mzima? Samahani, kuna mtoto hapa aliletwa. Ameniambia ameletwa lini, hata sijui mtoto kafa lini. Maana sikanidanganya, kumbe mtoto kafa kuanzia juzi. Kanipa taarifa nini? Jumamosi mtoto ndo kafa. Mtoto kafa kuanzia juzi. Nikamwambia anaitwa, akaniuliza anaitwa nani mtoto, nikamwambia Genevieve Raymond. Akaniambia yule aliyeungua. Nikamwambia ndio. Kuja kufunuliwa mtoto. Nilitaka kufa. Nimeshindwa tu kufa jamani, nilitaka kufa. Kweli sio poa. Mtoto kaungua tumbo zima hili. Kaungua ni kuanzia yani kaungua hapa, unaona hapa kushuka chini mpaka huku tumboni. Kaja kuungua paja. Kaungua mkono huu huku, maana si ulikuwa hivi afu mtoto mwingine huko huko afu umeganda. Huu mkono tena kaungua hivi. Kaja kaungua kapua hapa, uso kanyolewa, yani kanyolewa nywele maana ilikuwa ametiwa drip ya huku hivi. Jamani, yani kumuona kucha chafu. Kama umekaa hivi, kucha ni chafu huku. Mtoto mguu soksi moja, maana sijui ndo alivyokuwa anakata roho soksi zikatoka. Mtoto ana soksi moja nyingine sijui kwa kidole kimenanili, tumbo limejaa. Jamani, mimi sijui nisemeje. Kweli sio poa.
Kabla hata ya kusikia habari ya kifo, nilisikia habari ya kwamba mtoto ameungua na tukajaribu kufuatilia yuko wapi. Upande wa pili wa ule bwana ambaye alizaa naye akawa wanaficha, hawataki kusema kwamba mtoto yuko wapi, kiasi kwamba tulitoa gharama tukamfuatilia mpaka Mawenzi Moshi, tukatafuta hangaika kutafuta kijana, hasemi ukweli kwamba mtoto yuko wapi. Lakini baadaye tulikuja tukapata taarifa kwamba mtoto amefariki na yuko mochwari Mount Meru. Tukaanza kutafuta, ndo tukafika mochwari, mtoto akaonekana, ndipo tukatoa taarifa polisi. Polisi tukawaambia kwamba wafuatilie hili swala, kwa sababu swala hili huyu kijana tulisharipoti kipindi cha nyuma kwamba alimtorosha yule mtoto. Sasa huko aliko hatuna uhakika na usalama wake, na hii familia wanaishi kwenye kata yangu. Sasa tumefuatilia ripoti. Baada ya taarifa hiyo, polisi wamechukua hatua, wamemtafuta, wamempata, yuko kituoni. Taarifa tunazopata kwamba mtoto ameunguzwa au ameungua katika mazingira ambayo hatuelewi. Sina uhakika na siwezi kusema kwamba ameungua katika mazingira fulani, lakini hatuna uhakika kwamba ameungua katika mazingira gani. Na polisi wanaendelea na upelelezi, tutapata taarifa kwamba awali inaonekana kwamba kijana alimpeleka mtoto kwa hospitali ya kwa babu St. Elizabeth ambaye maarufu ni kwa babu, akalazwa pale, lakini kabla hajaruhusiwa na daktari akamtorosha mtoto akiwa mgonjwa. Madaktari walimshauri kwamba mtoto bado ni mgonjwa, anahitaji uangalizi wa madaktari, akamrudisha nyumbani. Alipozidiwa sasa wakaamua kumkimbiza hospitali ya Mount Meru. Kabla hajafika akafia mapokezi. Sasa wamemweka mochwari na inavyoonekana kuna uzembe mkubwa uliofanyika. Hata kama katika hali yoyote aliyoungwa nayo wasingemuondoa hospitali, angekuwa mikononi mwa madaktari, tungejua amefia kwenye matibabu, lakini ameenda kufia kwenye mazingira ambayo hayana matibabu.
Kinachoweza kumchoma na kumuunguza mtu ni maji yakiwa ya moto, moto wenyewe Labda chakula inaweza kawa uji au vyovyote. Kwa taarifa za awali kinaelezwa ni kitu gani ambacho kimemchoma na kumpotezea uhai huyu mtoto.
Kwa taarifa zilizoko ambazo hatujathibitisha ni kwamba wanasema kwamba ni uji, na ule uji wanavyo kwenye maelezo yao wanasema kwamba ni uji waliompikia mbwa, lakini kama amepikia mbwa, mtoto ametoka wapi mpaka akaenda? Akasema mtoto ndiye alijimwagia uji, lakini siwezi kuona kwamba mtoto anaweza akajimwagia uji akamwagia usoni, akamwagia kwenye tumbo, akamwagia kifuani, kote huku kaenea. Kama ni kujimwagia labda angeungua sehemu ndogo sana, lakini sehemu aliyoungua mtoto ni kubwa sana.
Na taarifa za awali zinaeleza huyo mzazi mwenzake wa huyu msichana na mke ambaye alikuwa anaishi naye, labda tu mtafsiri kama mama wa kambo au mama wa kufikia wa huyu mtoto,
Sisi kwa taarifa ambazo hatujathibitisha, hatuna uhakika naye. Anasemekana tayari ana mwanamke mwingine na hatuna uhakika kwamba ndio huyo ama ni mama yake, lakini anayeonekana ni mama yake ndiye anayejitokeza sana, lakini huyo mwanamke mwingine hakuonekana. Lakini kwa wasiwasi ni kwamba anapomwambia kwamba wewe ukija kwenye msiba hatutaki tukuone, ukae nyuma watu wasikuone, tunatilia mashaka kwamba anaweza kuwa na mwanamke mwingine ndiye hataki amuone huyu. Kwa hivyo inatia mashaka.
na huenda pia huyo mwanamke akawa na.
Mimi ninachotaka kusema tu ni kwamba wazazi wanapogundua swala kama hili kwamba limejitokeza vijana, wawe na mahusiano pande zote mbili, upande wa mtoto wa kike na upande wa mtoto wa kiume. Matatizo kama haya yakijitokea, kama watu wana mahusiano mazuri, walielewana, wanafahamiana, hakuta kutokea na changamoto inayotokea sasa hivi. Changamoto iliyoko sasa hivi ni kwamba hawa pande zote mbili hawafahamiani. Kijana amemchukua mtoto akampelekea kule alikopeleka kwa mama yake au kwa nani alikopeleka, lakini upande wa pili hawakutafutwa wajue kwamba huyu mama yake na huyu mtoto ni nani na anafanya nini. Mimi ushauri wangu kwa wazazi, inapotokea swala kama hiyo, washirikiane ili kuhakikisha hata kama kijana amemlete mtoto, taka kujua ametoa wapi ule mtoto na nani muhusika, ili jambo lolote litakalotokea kama hili lililotokea, basi muwe na ushirikiano mzuri na kuondoa mivutano kama hii inayoendelea.
Mwisho kabisa, wewe ni kiongozi wa serikali, kuna askari ametajwa hapa, ushiriki wake katika hili, kwa namna gani haki itatendeka sasa kama naye alimrubuni huyu binti kumwachia mtoto?
Mimi nachotaka kusema tu ni kwamba haki itatendeka kwa sababu tumeshaongea na vyombo vya usalama kwamba kuhakikisha kwamba huyu mtu anafuatiliwa kujua alihusikaje, ambaye yeye anafahamu taratibu za kisheria za kukabidhi mtoto, lakini hakufuata, hatua zichukuliwe juu yake.
Majina naitwa Anit Joseph Mushi. Mimi kutokana na hili swala, jambo ambalo limetokea ni jambo kubwa sana, limenisikitisha sana kwa mujibu uliotokea, kwa sababu ya mateso mtoto aliyopata tangu mwanzo, nimeteseka naye. Kwa kweli naomba serikali inyooshe mkono wake inisaidie. Sitaweza mimi peke yangu, kwa sababu ni mapito mengi sana nimepitia na familia hii. Naomba Mungu anitetee, sitoweza peke yangu. Naomba rais anisaidie na viongozi wote na serikali kwa ujumla. Naomba huyo aliyehusika kwanza kumwambia mtoto afanye jambo ambalo alistahili katika jamii, akiwa kama tuseme ni kiongozi au wa serikali na anawajibika kwenye serikali, isingestahili kuongea jambo kubwa kama hilo la kumshurutisha mtoto afanye kitendo cha kusaini jambo ambalo kwa kweli limenisikitisha sana, na mimi sikuwepo, na mimi ndo nilikuwa na mtoto. Kwa kweli niliumia sana na naendelea kuumia mpaka sasa hivi. Naomba serikali isimame kwa ajili ya hilo, initetee na familia hii. Askari aliyehusika anaitwa Dula. Naomba serikali inisaidie kupitia huyo askari, inisaidie yani inisaidie, initetee kupitia huyo askari aliyefanya hicho kitendo cha aina hiyo, kwamba huyo kijana alikuwa anasema kwamba ni ndugu yake, kumbe ni askari ambaye alichukuliwa tu kama yani wa kumtetea yeye.